Hello, hello, hello once again. Hii ni Vijana Power TV. Karibuni sana kwenye kipindi chetu pendo cha Harakati za Kitaa. Msisahau kulike, kushare na kucomment ili muweze kupata update tofauti tofauti. Eh bwana, leo katika pita pita zetu tumeweza kukutana na kijana fulani hivi ambaye yuko kwenye harakati zake za kutafuta tonge wanaita. Imradi mkono uingie wapi kinywani. So ana mawili matatu ya kuweza kutuambia na anahusika na nini haswa. Ndo kama nilivyowaambia, msisahau kulike, kushare na kucomment ili muweze kupata update tofauti tofauti. Eh bwana, bro, mambo?
Fresh.
Kwanza unaitwa nani?
Voice Killer TZ.
Voice Killer.
Yeah.
Okay, Voice Killer, wewe unajihusisha na nini haswa?
Mimi najihusisha na mziki.
Mziki wa aina gani ili wapenzi watazamaji wapate kufahamu?
Mimi nafanya mziki wa singeli ladha. Mziki wa singeli ladha.
Mtu ukimwambia singeli ladha, kwa kumuelezea unaweza ukamwambia inahusika, yani ni kitu gani? Yani singeli ya design gani?
Singeli ladha ni aina ya mziki ambao ni wa kitofauti. Yaani kuna singeli zimetofautiana katika matabaka. Kuna mziki singeli zimetofautiana. Kuna singeli zile ukizisikiaga zile za wauni kwamba ni kelele tu, zinapiga kelele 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 nyingi. Yeah, alafu kuna mziki ambao singeli flavor, yani singeli ladha ni kama jumuiya ya flavor. Yeah.
Ah, okay. Wewe ni nani hasa aliyeweza kukuvutia mpaka ukaweza kuingia kwenye mziki huo?
Kwenye mziki mimi nimeanza kitambo sana. Nimeanza kitambo sana toka nipo dogo na miaka 12 mziki ndo nimeanza mpaka sasa hivi hapa.
Kwa hiyo tuseme ni kitu ambacho kinatoka moyoni, natural, yani umezaliwa nacho, sio?
Yeah.
Una muda gani mpaka sasa hivi? Umesema tangia udogoni, tuseme labda miaka mingapi?
Mziki nimeanza kurekodi au kuanza kufanyaje?
Yani let's say kwa kipindi kile ambako umejua kabisa hapa hivi mimi nina kipaji cha mziki, ngoja nianze kukifanyia kazi.
Kipaji hapo nimeanza kujigundua kwamba na kipaji hadi kufika studio ilikuwa 2018. Yeah, 2018 ndo nimeanza kuingia studio.
Okay, mpaka sasa hivi umefikia hatua gani kuhusiana na mambo ya mziki? Ilishai kutokea labda ukapata labda ofa fulani, labda msanii mkubwa, labda uweze ukafanya naye collab au kushirikiana naye kwa chochote kuhusiana na mziki? Ilishai kutokea hiyo?
Yeah, hiyo sio kunitokea. Ujue kwenye mziki connection zipo, na isha kutokea kwamba msanii mkubwa hapa katika industry, katika game la singeli, ambaye amefanya hit song kubwa, lakini siwezi kumtaja kwa sasa hivi, lakini nilitaka kufanya naye kazi lakini akanipindishia tu pembeni. Yeah. Lakini wapo na maproducer wakubwa najuana nao, maproducer wakubwa na kazi zangu ambazo nishaziachia nyingi. Yeah.
Moja ya kazi ambazo umeziachia nyingi ni kazi gani?
Kuna kazi inaitwa Madanga ya Mchongo, nimefanya kwa producer Side Mtu Hatari. Kuna kazi nyingine inaitwa Wena, nimefanya kwa producer Daizy. Kuna kazi nyingine inaitwa Na Mimi Nimo, nimefanya kwa producer Daizy. Kuna kazi nyingine inaitwa Utambe Nafuu. Na majimbo kibao yashatoka kazi nyingi sana. Yeah.
Na pale ambako ilivyokuwa ikitokea kwamba kuna baadhi ya wasanii wanakutolea nje labda kushindwa kufanya collab, wewe hiyo kitu imekuathiri vipi?
Da, kwa hiyo kitu kimeniathiri sana. Ujue toka mimi naanza muziki kitambo na iko. Mablaza walishaanza kutangulia kabla yetu sisi hapa. Walitangulia kabla yetu sisi, mafanikio wameyapata kipindi hiko niko mdogo mdogo sana. Hata sasa hivi hata miaka 20 bado sijafika, bado naelekea katika kati za upambanaji. Lakini mziki ni damu, mziki imetokea kwenye mziki, kwenye chimbuko la mziki. Yeah. Lakini wasanii wakubwa ambao najuana nao, ambao nishafanya nao connection za kuongea nao kwamba wapo ni wengi sana, wengi sana. Toka kitambo kuna wasanii mkubwa nisha kumtafutaga kitambo, nilimpigaga simu lakini siwezi kumtaja kwa sasa hivi. Nisha kumpigia simu na sidhani mwenyewe anajua. Hata sasa hivi hapa tukisema hata tumpigie simu hapa anasema mwenyewe. Nishampigia simu nikamwambia tufanye kazi blaza. Ongea naye fresh. Yeah, tulikuwa tuna chat naye WhatsApp, lakini wako wananipigisha sana chenga chenga nyingi project, wanasema ma project nyingi sana, project za kazi, lakini One day tu nitafanya kazi na mtu mkubwa. Yeah.
Kwako wewe unafikiri ni kwa nini huwa kama kwa mfano ukiongea nao wanapindisha pindisha, yani unafikiri ni kwa sababu gani inakuwa hivyo?
Unajua bwana kwamba mtu ukishafika level fulani kuna brand wanaikuza. Hata kwamba kuna mtu umetoka naye kitambo sana, kipindi cha nyuma umetoka naye kitambo sana, kwamba watu kukutana naye kwa sababu wewe kashaso sana, ukiangalia mwenyewe shaso, japokuwa kila mtu ana aso zake. Ushaso sana kuona ukuta kwamba kukuchukua tu ghafla ukapiga naye collab inakuwa gari vigumu, vigumu sana, kwa sababu sana kujua atakuletea hivi, ila kuna heshima tu. Ila watajua tu kuna heshima tu itatengenezwa kwamba wenyewe atatia respect mpaka akishatia respect kwamba mdogo wangu naweza kufanya naye kazi fresh, naweza kukaa chini tukafanya kazi. Lakini wao ni wadogo, mimi ni mdogo, wao ni wakubwa, kwamba amenizidi. Kwa hiyo inabidi hivyo tu ya niwasikilize wanachokisema mablaza. Ya.
Na kuhusiana na familia nzima inakusupport kwa hicho unachokifanya kwa sasa hivi?
Hapana. Familia yangu na mziki tofauti. Mziki ni maisha yangu mengine tofauti tofauti na maisha kawaida naoishi nyumbani nini. Support ambayo naipata katika mziki wangu ni watu wa nje. Yeah.
Okay, labda ushauri wowote ambao mzazi aishawahi kukupa kuhusiana na muziki. Sawa, hawakusupport, lakini unaweza ukakuta labda mzazi anakukalisha chini, bwana mwanangu, kuna moja mbili tatu, labda achana na muziki au ni vipi? Ni nini hasa ambacho labda pengine ishatokea mzazi akakushauri kuhusiana na career ulionayo?
Ujue katika maisha hiyo ipo. Kuna wazazi tofauti tofauti wametofautiana. Ujue kama mimi ni katika nikianza kuelezea sasa hivi maisha magumu nilopitia kwenye mziki, nitaelezea sana kwa sababu nimepitia changamoto nyingi sana. Changamoto nyingi sana. Na kuna watu washakunishauri kwamba wewe acha mziki, lakini nikasema hapana, mziki siwezi kuacha. Lakini mpaka wale watu wenyewe sasa hivi wanaanza kuniamini na najua udogo sasa hivi kweli anapambana. Ya, lakini kwamba tukisema changamoto nyingi katika mziki za kutufanyisha mpaka wazazi au watu wakushauri kwamba uache mziki, nishakushauriwa sana, lakini sio kwa wazazi wangu. Wazazi wangu wanapenda sana mziki na kitu anachokifanya. Labda watu wa pembeni wa karibu karibu, nishakatishwa tamaa kitambo sana. Lakini nimekomaa mpaka hapa, kuna sehemu nimefika, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya.
Vijana Power.
Ningeomba nifahamu kwa ni ngoma gani hasa kati ya zile ngoma ulizozitoa imehit kuliko zote?
Ngoma yangu ambayo imehiti sana na imekubalika, kuna ngoma yangu inaitwa Madanga Mchongo. Madanga Mchongo ilikubalika sana, nilifanya kwa producer Side Mtu Hatari. Yeah.
Okay.
Hiyo ndio ngoma ambayo katika industry la game, yaani ndio ngoma ambayo pia inachukua point ya kwa mashabiki zangu. Yeah.
Okay, ningeomba nifahamu, yani utupe kionjo kidogo hata angalau wapenzi watazamaji waweze kujua kwamba tunaongea naye hapa ni msanii, lakini sio mtu tu stranger kutoka from nowhere, lakini ni msanii. Unaweza ukatupa kionjo kidogo?
Yeah. Ona siku hizi mambo yamebana, ajira hakuna, ona siku hizi pesa hakuna, we mambo yamebana, ona madanga kwa madanga wanabadilishana, wanabadilishana, eti siku hizi pesa hakuna. Basi pambana kama kweli we mpambanaji, pambana kama kweli we una kipaji, pambana kama kweli we mtafutaji. Yeah.
Una sauti nzuri. Inavyoonekana kama vile una sauti kama Meja Kunta fulani hivi, au nimesikia vibaya?
Yeah, unajua bwana muziki umetofautiana. Unajua Meja Kunta ni Meja Kunta. Sauti ya Meja Kunta huwezi kuifanisha na kwangu. Ya muziki wa kwangu mimi Meja Kunta, Meja Kunta tofauti. Sauti tofauti, ila watu tu utakuta wanafananisha kama na mtu fulani ya.
Ndio huwa wanasemaga hivyo mara kwa mara, sio?
Ya, wanasemaga sana, wanasemaga sana. Yaani katika asilimia mashabiki zangu wengi sana wanamfananisha sana Meja Kunta. Wakisikia tu sauti yangu ngoma yangu, mbona unafanana kama Meja Kunta? Lakini hivyo kwamba hivyo muziki wangu ninavyopokea na mwenyewe kiangalia Meja Kunta kama blaza, na sina ugomvi naye, sina beef naye lolote.
Yeah, hivyo na respect.
Kwa hiyo ina maana mziki wako wewe, mfano ikiwa mziki wako wewe na wa Meja Kunta, ulishaigi kufananisha hiyo miziki miwili, labda pengine mtu mwingine akasema huu wa Meja Kunta, kumbe unakuja kukuta ni wako?
Ya, watu kwamba kinachoshangaza kwamba mtu utakuta nyimbo imeandikwa Voice Killer TZ. Lakini mtu akiweka anasikia mimi kama Meja Kunta, kwamba hata mtu akisikiza nyimbo inasikilizwa labda katikati, kwamba anaisikiliza hajajua nani, kwamba akija kusikia saini yangu ndo anasema kumbe mtu fulani, kwamba nakuta hivyo. Ni kama kuna watu wengine wanafananisha, ujue katika kuna watu wengine washa kufananisha labda na D Voice, kuna watu wengine washa kunifanisha na nani Chudi Love, wengine wanasema nani Mudi Msanii, sijui Chado Music, lakini kila mmoja na muziki wake. Yani kwamba wote tukisema tukae hapa tuanze kuimba, kila mmoja atasema huyu anaimba kama huyu, huyu anaimba kama huyu, huyu anaimba kama huyu, la tofauti. Kila mmoja na muziki wake na kila mmoja na sauti yake na idea zake na tungo zake. Tungo ni tofauti. Yeah.
Kuna yale mashindano ambayo huwa wanasemaga mashindano ya BSS, huwa wanaendaga kushindana kuimba. Nafikiri unayafahamu. Najua wewe mwanamuziki lazima uyafahamu, si ndio?
Yeah.
So, kama ni hivyo, ulishiriki kufikiria labda kwenda kufanya mashindano hayo BSS?
BSS kwenda pale wa sijai kujifikiriaga kwa kitu hata siku moja kwenda pale. Unajue kutoka kimziki au kuiti kimziki inategemea na njia zako ambazo unazopita. Tena washauri hata kwa watu ambao wanaiona interview na ambao wanafuatilia hiki kipindi kwamba usijue kwamba wewe tubu lako la kutoka kimziki wa kupitia BSS. Hapana. Inategemea na njia zako mwenyewe, njia gani ambazo unazopitia. BSS unaweza ukaenda na Mwenyezi Mungu anaweza kukujalia kweli hivyo ukatoka, lakini kwamba sio kusema tegemezi kutokea pale. Hata mimi akili yangu ya kufikiriaga kutokea pale. Tapambana na penyewe napambana najulikana, lakini sija kufikiriaga iko kitu kwenda kushindana. Yeah.
Na wewe matarajio yako ni yapi? Labda baada ya miaka kadhaa. Wewe unafikiri mpaka miaka mingapi unaweza ukafika stage ile ambayo hapa somehow nimefikia ile stage ninayoitaka? Unafikiri kwa mtu unaweza ukamwambia nipe miaka labda kama 5 hivi, nipe miaka kama 2 hivi nitakuwa nimefika sehemu fulani. Wewe unajiona wapi mpaka sasa?
Sijakuelewa hapo, hebu rudia.
Yaani unajiona wapi mpaka sasa? Yaani for example hatua ulionayo kwa sasa hivi.
Ndio.
Ina maana kuna ile makadirio hapa, ukinipa miaka 2 au ukinipa miaka 3 nitakuwa angalau niko kwenye stage ile ambayo mimi niliokuwa ninaitarget kuwa. Wewe kwa hatua ulionayo sasa hivi, yani hapo distance kuanzia kwa sasa hivi mpaka kulingana na haso zako sasa hivi mpaka wakati huo utakapofika, unafikiri unaweza ukatumia muda, yani let's say kwa miaka mingapi unaweza ukawa achieved au ukafikia yale malengo angalau somehow in a standard way, labda iko hivyo?
Unajua kikubwa kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu na kumuomba pia Mwenyezi Mungu kwamba kutoboa, yani kupata jina kubwa. Hayo ni majaliwa, hayo ni majaliwa na kumuomba, lakini ndoto hiyo ninayo na ndoto hiyo ipo katika akili yangu na zipo katika hisia zangu. Kwamba natarajia kwa mtu mkubwa, lakini inawezekana ikatumia hata mwaka mmoja, miaka 2 au miezi 6. Hivyo tu Mwenyezi Mungu atakafungua rehema zake, ndo hapo hapo. Shapata chance ndo hapo hapo. Yeah.
Okay, na kitu kingine ningependa kufahamu, let's say sio kufahamu, I can say in general kwa wale ambao ni hustlers kama wewe wanaoendelea kuhustle mtaani, wanatafuta hapa na pale ili waweze kufikia ile stage fulani, wewe unawashauri nini ili wapenzi watazamaji waweze kufahamu kwamba nikipita njia hii it's better nipite njia hii kuliko nilikokuwa njia hii? So wewe unawashaurije teenagers? Teenagers ni kama vile rika zetu sisi vijana ambao tunatafuta bado.
Yeah, mimi nawashauri watu waendelee kupambana. Kama mtu ana kipaji chake, labda kipaji cha kuigiza, mwingine ana kipaji cha mziki, kwamba ili ufanye huu mziki au uendeleze kwa kipaji chako ambacho unacho, kwamba njia za kupita. Mimi mwenyewe kipindi naanza kipindi hiko uko sijapata ile njia kunyooka, labda njia kubwa kusema labda hapa moja kwa moja hamna. Je, unavyozidi kukipenda kile kitu na kukifanya na kukifuatilia kwa bidii Na issue ni kuvumilia. Uvumilivu ndio kila kitu. Hata mwenyewe nisingevumilia mpaka sasa hivi nisingefika hapa na nadhani nisingehojiwa. Lakini nimekaza, nimepitia changamoto nyingi hivyo, inabidi uende studio, kama kuna studio unaenda, kuna sehemu wanafundisha mziki, labda mziki uwezi unaenda, au una shida kuandikiwa nyimbo, unamtafuta mtu ambaye anajua kuandika, unaandikiwa. Ya, ndio project ziko hivyo. Kwa hiyo bwana, kipaji ni kitu ambacho watu wengi sana wanacho. Kwa hiyo kwamba kipaji chako lazima ukionyeshe, kinategemea na kipaji chako kwamba kinashindwa kusogea, nategemea na wewe mwenyewe. Umekaza vipi katika game.
Hello wapenzi watazamaji, kama mlivyoweza kuona na kama mlivyoweza kusikiliza yale aliyokuwa yanahusika hasa kwenye hichi kipindi cha Vijana Power TV. Hivi sasa tumefikia mwisho kabisa wa kipindi chetu pendo cha Harakati za Kitaa. Hii ni Vijana Power TV. Msisahau kulike, kushare na kucomment ili muweze kupata update tofauti. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Mary Asei. Karibuni tena kwenye kipindi kijacho. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vijavyo. Chao.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.